Tunakuombea wewe na mkeo Yasinta mema mengi ambayo Mwenyezi Mungu tangu umeumbwa amekujalia. Kufika kwako siku ya leo si kwa bahati mbaya na si kwa nguvu zako. Ombi letu kwako, mpende mkeo, shirikiana naye katika yote. Unapopanga mipango yako Yasinta, muhusishe. Wanawake wana akili, sio mbuzi. Wana akili nyingi tu, na hata mlalo wetu wa ubongo ni mkubwa kuliko wenu kina baba. Kwa hiyo binti huyu ukimpenda ukamshirikisha, ninaamini mtaishi katika paradiso kama ile nchi ambayo Mungu aliwakabidhi Adamu na Eva, lakini wakaiharibu kwa kutomtii. Mkawe watii katika nyumba yenu. Tuwaombee Mungu awajalie watoto na muwatunze vizuri, muwalee katika msingi wa Kristo, mkatengeneze kanisa dogo katika nyumba yenu. Baada ya hayo
Inyota itahereye ku mugezi ibali indogano, si ndio jamani? Yaani unakuwa umerogwa kabisa. Kama wewe unakwenda mtoni unakunywa maji hayapungui, lakini kiu haishi. Basi huko ni kurogwa. Mimi nafikiri yale yaliyozungumzwa na padri pale kanisani, mtu akiendelea kuyachafua, haipendezi. Nafikiri yale ilikuwa ni wosia tosha kabisa, tosha kabisa. Kulikuwa hakuna sababu ya kuongeza mambo mengine, sijui nini na havifai. Yale yalikuwa ni maneno mazima na yanatosha, isipokuwa naongeza kidogo kwa binti wetu Yasinta mwanetu. Mimi nakupongeza sana kwa niaba ya wazazi, wajomba, mababu, dada zako, kaka zako, kwa kweli tunajisikia fahari isiyo na kifani kwamba umetutoa aibu, umetufuta tongotongo. Tunakushukuru sana na kuomba sasa katika maisha yako haya mapya uishi yale uliyoelekezwa kuanzia nyumbani. Umefundishwa sana, umeelekezwa maelekezo mazuri. Yaani hapa sina sababu ya kuendelea kuyachafua. Yale uliyoelekezwa kule nyumbani yanatosha sana, na kusihi sana uyaishi hayo. Muheshimu sana mume wako. Hakuna mtu mwingine tofauti na mume wako ambaye unaweza kumpa heshima anazostahili. Kuna mawifi, kuna mama mkwe, kuna baba mkwe, kuna mashemeji. Hao nao nakusihi sana uwapende. Wakija kutembelea pale kwako, uwe mkarimu, wakaribishe.